Zinazokuja mashinani ziwe bilioni 335. Without any scientific reason, wabunge wetu wa National Assembly wanasema wanataka iwe bilioni 304. Tumewauliza, you guys live in counties. That's where your mothers are. That's where your voters are. That is where everybody is. That is where maendeleo should go. Why do you want to let counties live by reduction? Tunataka counties ziongezwe pesa. Ndio Senate imesema ile iliyopitishwa na National Assembly ya 304 tulikataa. Tukaenda kwa mediation. They came there negotiating from a fixed position. Tukasema let's precipitate a crisis. Because if you want to enjoy your future, you must sacrifice today. Sisi tutasimama na counties, na katika NASA yetu tulikuwa tukisema we want 45% ya pesa kuja mashinani. Ndio nawaomba wananchi, kama referendum inakuja, mbali na kuchagua tunataka presidential system au parliamentary system, the most central factor must be ugavi wa pesa kati ya serikali ya Nairobi na serikali ya mashinani. Tunataka kuleta pesa ili muwe na viwanda, vijana wapate ajira, kina mama wapate maendeleo, wapate maji, na hiyo pesa haitafanyiwa Nairobi, itafanyiwa hapa Siaya na kaunti zingine. Kwa hivyo bwana MCA, hapo we are together. We shall work together, and you guys in the assembly also stand firm. Msiyumbishwe. Mara mingi ukienda mahali you find MCAs have been captured by governors. Instead of representing people, you represent the interests of governors. Stand firm vile umesema hapa as a human rights defender. Hao wangu wa Ford Kenya nimewaambia people first. Wao wenyewe second. That is yetu ilikuja kwa Senate tukapitisha, imekwama kwa kina Mbadi. Hao ndio wanapiga vifua. Sema Senate has no meaning. If they want to know that the Senate has meaning, let them try to remove it, they will see. Wataona shida watakayoipata. Sisi huko kwa Waluhya tunasema this upper lip on your body is a very small thing. But you go and cut it off, utoe kabisa, alafu simama mbele ya kioo uone vile unaonekana. You will see how you look. Every important institution in this country has value. And I want to advise the leaders in the National Assembly, you have lost direction, come back to the right track. Talk with the Senate. The Senate has no business quarreling with you. We are senior leaders in this country. I've been in Parliament from 1993. What business do I have talking and arguing and quarreling and abusing children of yesterday? They should be coming to me for wisdom. Na watoto wakianza kutukana wazee, unajua nchi inapoteza mwelekeo. So church leaders, pray for us. Pray for the country.
Nafasi ya kutafuta hata kwa njia zozote zile, ile ambao wanaita salamu. Wenye salamu wajitokeze nje ili wajiulize wao wenyewe, kwa nini bunge ya kitaifa na bunge ya Senate wale ambao tuliwachagua wanagombana na huku wananchi wanateseka? Kwa sababu pesa ambayo inazungumziwa sio ya wabunge, sio ya wa senators. Hapo hakuna Jubilee, hakuna ODM. That's why nimeshangaa nikiona Orengo wakitembea pamoja na Junet na Murkomen na National Assembly, watu wetu wa ODM wakiongozwa na Mbadi wanasema Senate ivunjiliwe mbali, haina maana, na Senate ndio inalinda counties. Kama kuna pahala ambapo inatakikana mazungumzo ya kitaifa ni pahala pa ugavi, kwa sababu kama ugavi usawa, fedha iko, hatuwezi kuwa na umaskini. Kila Mkenya ajitokeze ili tujiulize, wakati wa kulinda kuzungumzia mali ya nchi, watu wamenyamaza. Kama ni mambo za siasa, watu wanatakikana hata wafanye.
Maandamano. Jambo kama hilo lichunguzwe na unakutuma Bwana Wetangula kwa sababu wewe ndio uko Senate. Kama ni kwamba Senate haitakikani kwa sababu tuwaelewa sheria, National Assembly pia haina mwelekeo, then kuwe tu na ajenda moja ya kuondoa ama kuweka hizo bunge za kule juu.